Afisa uhusiano wa kampuni ya Said Salim Bakhresa, Hussein Sufiani, amewaambia waandishi wa habari mara baada ya kutembelea na kujionea mradi wa kiwanda cha kuzalisha sukari kilichopo kata ya Makurunge wilayani Bagamoyo mkoani Pwani.
Mradi wetu wa kiwanda cha kuzalisha sukari na shamba la kuzalisha miwa unaojulikana kwa jina la Bagamoyo Sugar Limited kwa awamu ya kwanza imekamilika. Nadhani wote mmejionea mlipozunguka katika eneo la mradi kwamba sehemu kubwa ya mradi huu imekamilika na uzalishaji wa sukari yenye chapa ya Azam tayari umeanza na sukari hii tayari imeanza kusambazwa na inapatikana masokoni kwa sasa.
Katika hatua nyingine, Sufiani ametumia fursa hiyo kuiomba serikali kuwajengea bwawa hilo ambalo ndio changamoto pekee wanayoiona, kwani miwa bado inahitaji maji mengi.
Mto wetu, mto Wami, una tabia moja. Kipindi cha masika una maji mengi, unaleta mafuriko. Kipindi cha ukame cha kiangazi, maji yanakuwa yamepungua kama vile mlivyoyaona. Tegemea pakijengwa bwawa, na kuna mipango ya kujenga bwawa, tunajua serikali ina mipango hiyo, tunawaomba tuwaharakishe, itafanya mto huo unatiririka vizuri mwaka mzima. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba pakijengwa bwawa hata kipindi cha kiangazi maji bado yatakuwepo ya kutosha. Kwa hiyo yatatuwezesha sisi kuongeza ukubwa wa eneo.
Sufiani pia amesema kiwanda hicho kipya na cha kisasa kimegharimu zaidi ya shilingi bilioni 200 ili kukamilisha ujenzi huo ambao unaenda kuleta mapinduzi chanya kwa taifa.
Na ni moja wa miradi ya kipekee ya kujivunia kwamba kiwango chote hicho cha fedha za mtaji zilizotumika kuendesha mradi huu zimepatikana kutokana na taasisi za fedha za Kitanzania pamoja na kampuni yetu mama ya Said Salim Bakhresa and Company Limited.
Mariam Songoro, Azam News, Bagamoyo, Pwani.